Bwana, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii ni mechi ya kukata na shoka kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Bwana Malaika, naona huko na Pacome, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa sasa.
Leo vipi mnatoka?
Kutoka sisi tushazoea, sio kutoka, sema tunashinda. Unaposema kutoka, ndugu shambani, unakosea. Sema Malaika leo tunashinda ngapi? Hiyo ndio swali lako natakiwa uniulize mimi. Haya, niulize.
Mnashinda ngapi leo?
Sio chini goli tatu.
Sasa
Sio chini goli tatu.
yakitokea yale ya kutokea.
Yepi?
Yale yaliyotokea.
Yepi?
Ya Galaxy.
Galaxy. Sio kwetu. Haujaelewa? Yaani uwezo wa Simba Sports Club sio kutufanyisha timu kaka. Haka sio timu. Yaani timu hii ni sawa tuna geng, yani kwamba ni kikundi cha wahuni wamejikusanya kusanya wanakuja kucheza soka na Simba Sports Club. Simba ni taifa kubwa sana. Yaani unaposema Simba ina maana unasema kabisa ndio Tanzania, kwa sababu Simba wanafahamika ndio wauaji wakubwa katika taifa hili.
Pacome, naona umekuja kuungana na washabiki wa Simba.
Ndio.
Ni kwamba umeungana au umekuja kuwafanyia dhihaka?
Hawa bwana, kwanza huyu bwana lazima niongozane naye kwa sababu vyeti vyake vya Mirembe ninakuwa natembea navyo mimi. Kwa hiyo najua muda wote anaweza kaweuka kwa sababu alikuwa Yanga miaka hiyo ya zamani. Sasa baada alikuwa Yanga bana, alikuwa Yanga bana.
Nitake lazi, nitake lazi, nitake lazi, nitake lazi, nitake lazi.
Alivyokuwa Yanga akahamia Simba baada ya akili zake kidogo kuweuka na kufungwa fungwa kule kumfanya awe akili zake ndogo kama hivi, kwa sababu yeye ana akili hata kwenye kisania haijai. Unakumbuka mechi ya jana alisema kwamba hatupati hata pointi moja, si unakumbuka? Akasema kwamba anaahidi kwamba atatembea uchi kutoka kule, hajatembea. Nimemkamata nyumbani kule, nimemvua shati tu, hajatembea sababu tumbo lake lenyewe ni la ajabu. Tumbo lake tumbo kama jongoo. Huyu bwana ana tumbo hili kama jongoo. Sasa akashindwa kuvua, nimemvua mimi mwenyewe nikaogopa. Sasa basi usitembee uchi. Kwa sababu jana tumepata ushindi.
Bwana, ni kweli jana uliahidi kwamba Yanga akipata sare utatembea uchi?
Mimi sikuahidi kwamba Yanga akipata sare. Kama nakumbukumbu vizuri, narudia. Jana niliahidi kwamba Yanga akipata alama ya pointi 3.
Au moja.
Sawa, ngoja, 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 alama ya pointi 3.
Mnyasa we, Mnyasa ndiye alituoji.
Mimi nitatembea uchi kutoka Tegeta mpaka Moroko. Lakini ni kweli kwamba mimi jana nilikabidhiwa kitu. Sawa? Jana nilikabidhiwa mwili wa marehemu ili niuswalie. Maana mimi jana nilikuwa padri. Sio, umenielewa? Jana mimi nilikuwa padri, nilikuwa na uswalia mwili. Namaliza kuswalia tu mwili, watu wanataka wachukue jeneza, ghafla marehemu kapiga chafu. Watu wote pale walianguka, walizimia. Tunakuja kuamka tunakuta marehemu amekaa. Nikaamuru marehemu achukuliwe apelekwe kwenye chumba cha uangalizi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga iko ndani ya chumba cha uangalizi, haifahamiki, ili kwamba tujue kwamba je, amefufuka au bado marehemu. Sasa mimi kwa mimi Yanga, mimi na Yanga ni bora uniweke sumu nife.
Leo mnashinda ngapi?
Tunashinda sio chini ya goli 3.
Sio chini ya goli 3.
Yes.
Hao Waarabu wamekuja mapema sana ili kuwasoma ninyi watu wa Simba, kuhakikisha kwamba labda wanaweza kupata alama 3 Benjamin Mkapa, kwa sababu kihistoria wao wameshachukua ubingwa wa Afrika. Pengine leo wanaenda kuanza na nyinyi.
Wao wana historia hiyo, lakini lazima Simba Sports Club huwezi kuisoma. Yaani katika timu katika nchi hii huwezi kuisoma ni Simba Sports Club. Kwa sababu sisi wachezaji wetu wanacheza kutokana na hali ya hewa. Sio, umeelewa vizuri eh? Wanacheza kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo hakuna timu yoyote inaweza kaingia hapa ikasoma mchezo wa Simba Sports Club. Sasa kama wao wamesoma, mimi nakuhakikishia Malaika, mimi naitwa Malaika wa Simba, nakuhakikishia kwamba hawa wasome wasisome, Simba tunashinda sio chini ya goli 3. Na kama sijashinda goli hizo goli, na kama sijashinda hiyo, sawa? Kama sijashinda, nishatoa ahadi yangu mapema. Sawa?
Hadi gani hiyo?
Nishatoa ahadi yangu kwamba wana Yanga wachukue, sawa, kamba waninyongee pale getini pale. Pale getini.
Wakunyonge?
Waninyongee pale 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 getini, waninyongee pale, niue pale getini pale. Na kama hata kuwa na kamba, wavue nguo zangu zote hivi. Serikali isiingilie. Wavue nguo zangu zote hizi, waunganishe mashati. Sawa. Alafu na huyu hapa na skafu aunganishe na hii, waninyonge pale. Naomba maaskari wote katika uwanja wa Benjamin Mkapa wasiingilie, nife.
Bwana, ahadi yako inatoa ngumu sana, ni ngumu sana kutekeleza.
Mimi hata familia yangu huko waliko nadhani wanaangalia Mnyasa TV au Mnyasa Media. Mimi nikwambia kabisa kwamba Mnyasa Media familia yangu wanaangalia. Kwa hiyo baada hapa kule ukipandisha kule wananiona. Ninatoa ahadi hii mbele ya familia yangu, wananisikia na pia wataniona. Msiingilie hii timu hii ikipata matokeo au mimi nisiposhinda goli 3, naombeni waninyongea hapa hadharani.
Pacome ameahidi kunyongwa huyu kama Simba itakosa matokeo siku ya leo, utakuwa radhi kufanya hivyo?
Mimi mnyonga huyu kwa sababu kwanza ni hasara tupu. Unajua ukikaa na mtu ambaye ni hasara, akisema anataka kunyonga unaona afadhali, kwa sababu huyu kwanza anakula sana. Yaani hata nikiendelea kwa mantilie inabidi niagize sahani yangu na ya kwake, afu tukate ile sahani yangu tuikate katikati nimpe yeye tena. Kwa hiyo mimi kwangu kunyongwa huyu bwana itakuwa afadhali sana. Naomba tu anyongwe huyu jamaa. Anyongwe. Na leo lazima mtafungwa.
Mimi siwezi kufungwa.
Kwa hiyo mimi nampoteza, ni rafiki yangu kweli.
Mimi siwezi kufungwa.
Lakini mimi akinyongwa huyu jamaa atakuwa anipunguzia sana bajeti.
Mimi siwezi kufungwa. Unajua huyu ni Pacome ni mtu ambaye haeleweki. Sawa. Pacome ni mtu ambaye haeleweki. Lakini Pacome nikwambie kitu kimoja, sawa? Nakupa neno hili. Wewe sasa hivi wewe ni sawa na mzoga. Na ndio maana jana nilikwambia Yanga wote sasa hivi wananuka. Nilikwambia ukishangilia Yanga afya yako inakuwa ni dhaifu bin hal. Na nilikwambia mwana Yanga wote kimwana ana kitambi huo ni utapia mlo.
Baada ya kupata draw jana, unasemaje?
Sawa.
Sababu leo tumekutana wakati tumeshapata draw.
Sasa
Jana ulikimbia. Jana baada ya kuona tumerudisha goli ulinikimbia kwa sababu ahadi yako ulijua mimi ningekuchuna na ngozi kabisa.
sawa,
Huruma tu. Ulisema kwamba tukipata hata pointi moja.
mimi namaliza mchezo. Ndugu mwandishi wa habari, Mnyasa Media, malaika wa Simba.
Hebu kabla hujamaliza mchezo, Simba inaonekana kipindi cha kwanza inacheza mpira mzuri sana, lakini ikiingia kipindi cha pili nakata moto, upepo na katika. Ndio tuseme kwamba na nyinyi mnatumia mambo yale mambo yale.
Kwanza naomba ututake lazi kwanza. Unaposema neno mambo yale, hebu tutake lazi kwanza. Unatufedhesha. Simba tuna vijana watupu, hakuna wazee pale. Wale mambo yale, sema tu mambo ya sindano wanatumia Yanga. Kwa sababu Yanga wote wale ni mababu. Mchezaji mwenye umri mdogo ana miaka 36. Si mwadhuri ambaye yeye ana umri mdogo ni nani huyo? Anaitwa Patrick aka au nani Mwenda, kaingia juzi ana miaka 36. Kubaki wote ni wazee. Wao ndio wanatumia sindano, na ndio maana toka malaika ni wafichue ile siri yao ile ya wao wanatumia sindano mpaka leo hii katika mechi 5.
Una ushahidi wanatumia sindano?
Ushahidi sio mimi peke yangu, nchi mzima tunafahamu, wana Simba, wana Yanga na wale ambao sio kwa mashabiki wote wanafahamu kwamba Yanga kimfano kama Aziza Mobeto, maana hapa sasa anaitwa Aziza Mobeto, alifahamika kabisa dhahiri kwamba yeye anatumia sindano, na ndio maana toka mimi nimfiche siri yake, akipiga shuti hata mwanangu ana miaka 4 anadaka shuti yake.
Lakini Ally Kamwe alisema kwamba amerogwa, lakini sio masuala ya sindano.
Ally Kamwe kweli alisema wamelogwa, lakini ile ni neno lake ambalo kwa kujifichia. Ally Kamwe ni mjanja mjanja, sawa, ile ni neno kujifichia.
Lakini nyinyi mnakata upepo kipindi cha pili, kwa nini?
Hatukati upepo, huo ni mchezo tunawategaga watu, na ndio maana tunajifanya tumekata upepo, lakini baadaye tunatoka na ushindi. Sasa leo nakuhakikishia, leo ni kweli kuna wakati mwingine tunapoteza, lakini leo nawahakikishia wana Simba na waandishi wa habari wote kwamba Simba kuanzia kipindi cha kwanza soka linaanza na mpaka dakika 90 spidi ya Simba itakuwa ni spidi moja, kwamba msuko ambao uliosukwa tunaenda kuwafirinyinya wale. Leo tunafanyaje? Tunawafirinyinya, alafu tunachukua tunaweka wa
Pacome amesema leo kwamba Simba anashinda.
Ndio.
Wewe una hakika kwamba leo Simba atashinda?
Labda ashinde njaa.
Ashinde?
Ashinde njaa. Leo hawezi akashinda kwa sababu Simba kwanza ni timu mbovu.
Kwa nini ashinde njaa?
Mara zote Simba inashinda labda kwa msaada tu wa labda wa marefa au vipi.
wewe sema ngoja wewe sema tumbovu, sema tumbovu au ubovu wake nini?
Lakini katika ndio kweli, timu mbovu. Timu mbovu. Ubovu wake mnaweza wafungaji wetu nani?
Ubovu wake nini? Ubovu wake nini?
Sisi wafungaji tunao wafunga.
Wewe nitakupiga wewe, wewe nitakupiga, wewe nitakupiga.
Unajua sasa ukorofi. Kumbe wana Simba siona wakorofi hawa jamaa.
Usimuona?
Ndio maana nataka kunyongwa.
Nitakupiga. Nitakupiga. Kwa sababu wewe siku ngoja, kwa sababu siku ile wewe mlinipiga, na mimi nitakurudishia kupiga leo.
Hakuna haja ya kupigana. Hii ni michezo.
Sasa toa kauli yako kwanza.
Usinipige. Sikiliza.
Simba sio timu mbovu.
Nasema Simba sio timu mbovu, lakini haiwezi ikachukua kombe lolote wala haiwezi kafika mahali popote.
Wewe una ushahidi? Sasa
Ndio. Kwa sababu nyie hata timu mnazocheza nazo.
leo tunawafirinyinya humu ndani. Leo tunawafirinyinya ndani, sawa?
Nyie hata timu mnazocheza nazo. Hebu nitaje timu mnazocheza nazo. Sisi tumecheza na TP Englebert Mazembe. Nyie mnacheza na nani?
Timu inacheza na mimi haina jina kwa sababu inaitwa Sacrifice.
Ila sasa si ndio maana.
Sacrifice ndio hilo si jina la feni kwetu.
Sasa maana yake sasa si mnapewa vitimu ambavyo mnaenda kupata point labda kama mkipata.
Wewe mkutana nani? Kwa sababu wewe jana umekutana na bingwa gani?
Sisi tumekutana na mabingwa wale.
Bingwa gani?
Si wa nani?
Yule ni mgonjwa. Yule ni mgonjwa.
Tena ugonjwa aliokuwa nao Mazembe na wewe bora wewe,
Wamekutana wote wabovu.
Aisee huyu jamaa bahati mbaya sana.
yule ni mgonjwa kabisa, kasoro wodi tu, wodi namba 1 na wodi namba 2 wote ni wagonjwa.
Sikiliza, tutakunyonga.
Tena bro, usipoangalia hao mwaka huu kwenye kundi lao wote wanagawa pointi mpaka basi.
Leo tutakunyonga.
Watagawa pointi mpaka basi hao.
Sasa jana tuliopata pointi moja, haujaiona?
Sasa pointi moja ukifika wapi?
Asante mwanamke malaya tu
Sasa tunakuja hapa na leo tuna pointi zote.
Yaani wewe nawe tena una malengo ya kufika sehemu.
kaka,
Sasa sasa tutabakiza mechi hizo tatu.
Na pointi moja yako hiyo. Ehe.
Unamfunga nani?
Mechi tatu tutashinda.
Utamfunga benge kwa wewe, utamfunga benge kwake.
Unamfunga nani?
Utamfunga benge kwake. Huyu Mwarabu utamweza taifa.
Hapa tuna mechi ngapi? Si mbili.
Una mechi mbili utamfunga Mwarabu taifa.
Sasa tukishinda mechi mbili hapa tuna pointi 7.
Ushindi wapi?
Tuna pointi 7.
akushinda unashinda njaa.
Wewe mwaka huu
Anashinda na njaa
Ndio wa mwisho, ndio wa mwisho.
labda
Hatuwezi.
wa mwisho.
Msimu unasikia kwenye kundi lake yeye atapata pointi hizi 2,
na mpaka
Mbili vipi?
ndio atakuwa mtu wa mwisho.
Pointi zimebakia pointi 9.
sasa hivi asijua huyu hapa.
Kwa nini tupate pointi 2?
Wenzako wengi sana wanajiuzuru sasa mdogo mdogo.
Hakuna mtu kujiuzuru.
Hata huyu ameniambia,
Kujiuzuru.
Kwa nini unachelewa wapi?
hata
Hakuna.
Wewe unachelewa wapi?
ameniambia.
Hatuwezi kujiuzuru.
Umesikia? Hata kaniambia huyu nimetoka naye Mbezi.
Sisi bado tupo, Yanga tupo kwa sababu gani?
Ngoja kaka brother, huyu nimetoka naye Mbezi.
Tuna uhakika wa kushinda.
Ameniambia kwamba mechi ya leo Simba mkishinda kwanza goli 3. Sawa. Amesema yeye rasmi atahamia Simba. Kaniambia.
Siwezi amini.
Au ameniambia wewe.
Hata siku moja, hata siku moja.
Ameniambia hivyo.
Siwezi kuhamia Simba.
Amesema hivyo.
Bora nikashangilia Lipuli timu yangu ya nani ya Iringa huko.
So unaona sasa?
Au Manyema United.
Au unapinga? Okay sawa. Ndugu yangu, hii media inaitwaje?
Siwezi kashangilia Lipuli. Ya Simba hii. Mnyasa.
Mnyasa. Hii nyingine?
Mnyasa hii hapa.
Hii nyingine?
Hii inaitwa Kijiweni 24.
Sawa. Mnyasa Media 24.
Na Kijiweni 24.
Mimi malaika wa Simba ninasema kwamba hizi media hizi ndio media bora katika sasa hivi mtandao wote ukiingia tu Kijiweni 24 Mnyasa Media, hawa hawapingiki na habari zao ziko vizuri, habari zao ziko vizuri.
Na media.
Ukitaka kumuona kwamba Pacome wa Mchongo linavyofiringinywa njoo Mnyasa Media, njoo Kijiwe 24.
Ukiota kuona ye huyu malaika, malkia, malaika.
Wewe nitakupiga unajua wewe.
Haya, subiri.
Wewe nitakupiga unajua wewe.
Nguvu ya nini?
Au nitakupiga wewe.
Hapa jitu makubwa makubwa mbona ana shida?
Sawa. Wewe vipi?
Wewe mabouncer bouncer ndio maana anapiga vyuma hawa jamaa. Mpira huku ni amani.
Ongea vizuri, ongea vizuri.
Sawa, huku Mama Samia anataka tuwe na amani.
Ongea vizuri. Ongea kistaarabu, ongea kistaarabu.
Au sio bwana Mnyasa Media? Mnyasa Media mwenyewe katuambia tuwe na amani.
Ongea kistaarabu.
Mimi leo sitaki ugomvi. Wewe umeshapigwa siku ile ya mechi ya nani hapa, leo nataka kuleta ugomvi.
Anaenda kupiga na Yesu.
Usinipige. Usinipige. Mama Samia anataka amani. Sasa ukitaka kuona habari nzuri, nenda Kijiweni 24, nenda Mnyasa Media.
Ndio.
Utaona jinsi gani hili jamaa hili jinga hili linavyotapatapa. Kwa sababu hapa litakuja baadaye litaongea maneno mengine hili.
Hapana, ameshaahidi tayari.
Linageukaga.
Ahadi yangu ni ile tu.
Linageuka.
Sawa.
Linageuka.
Na ahadi ya kupata pointi 3 nimesema waniue. Lakini pia wakipata alama ya pointi 1, ngoja, sasa hivi.
Mnyasa, mimi nikuue kabisa au hii ubaki nayo. Hii uweke nayo.
Ngoja, sitaki. Wakipata alama ya pointi 1, wakipata alama ya pointi 1. Wakipata alama ya pointi 1, mimi kwamba wachukue kiwembe, wachukue kiwembe tena.
Kiwembe sasa kimenani, mimi na hii ukae nayo.
Ngoja, alafu unasikia, ngoja, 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 wachukue kiwembe waninyoe pale hadharani, nywele zangu zote wazitoe, sawa, nywele zote hizi wanichoe, mimi nibaki na kipara.
Subiri. Hii tuiweke hapa. Mnyasa hii bakia, mbona anaitoa?
Wakipata pointi 1.
Ase, nashukuru sana.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja. Huyu jamaa nampeleka huko.